Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rudi kuishi Tanzania, hataki kuishi Tanzania. Unaponipa distance ya miezi miwili, miezi mitatu, mimi kibinadamu kama mwanaume siwezi. Yaani mimi sina, yaani umeelewa?
Shughuli.
Kwa hiyo nakutana vishawishi vingi, star bado kijana, damu inachemka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unakaa mbali, yaani inakuwa tatizo. Ukiacha hilo lingine, yeye hakuwa anataka mimi niwe karibu na aba ex wangu yote. Yaani sio nahusiana nao, labda vile kina Wema, kwa sababu alimind vile Wema alivyokuja katika masuala ya Mbosso ya kuwasiliana na kina Joketi,
Ilikuwa tatizo kumbe nalo.
Ile hagi ile alokupa ya.
Ah.
na vitu vingine vingi. Hadi hiyo vitu kuvitaka. Nikamwambia pia anatakiwa mzazi mwenzangu, mpenzi wangu aelewe kwamba mimi sasa hivi sio tu msanii, zaidi ya msanii ni kiongozi.
Yeah.
Kiongozi kwa kuna watu wengine wale kwenye industry kweli nilikuwa na mahusiano nao, lakini sasa hivi mahusiano tushakuwa hatuna, ila siwezi kuwavimbia, siwezi kukaa nao mbali. Yaani hiyo atanipigia simu bwana, mtu anashuhuda nataka Mbosso akaimbe, sio kwenye media ataka hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ajifunze pia kukubaliana na hilo. Yeye hilo hataki, chengine kilipo kulingana mwanzo nilimdanganya kweli masuala ya mahusiano na mimi sasa nikamwambia sio kweli, sio kweli. Mpaka ikaja masuala mimi kuwa na mtoto. Yeye akawasha kosa imani na mimi, akaona kama huyu ni muongo. Yaani kanidanganya mpaka mtoto juu. Kwa hiyo nikasema mimi namuelewa. Kwa imani na mimi imeshamtoka. Kwa hiyo tukiseka mwanzo tutaongopeana. Kwa hiyo kikao kinaisha kwamba kwa sababu sasa mimi nafikiri sasa hivi kama kuna masuala ya mtoto tufanye masuala tu ya mtoto. Ila tukisema tuweke mahusiano sasa hivi tutadanganyana. Nikaondoka hapo hakuna cha mahusiano. Ndio maana Evody Bostari hakuwa na kusema lolote. Kwa sababu huwezi kusema kama tumefika hapa Diamond kasema mahusiano asiendelee. Ushaenda kwa makini. Ikatoka hapo baada ya kama muda kadhaa.
Lakini kuna kitu kilinichanganya. Niliwaacha chumbani mmelala kitanda kimoja.
Tukalala kitanda kimoja.
Maana kikao ni kitandani, kikao kilikuwa chumbani.
Umeona?
Nakubali Bostale, nakubali, nakubali.
Naendelea tena hapo.
Yeah.
Naendelea mpaka tunarudi mimi hapo. Ina maana kama mimi ningekuwa nasema sasa kama hapa, kwa sababu mimi nilitaka niwe real. Ningetaka kumdanganya tu kama basi yameisha nini jamani tuendelee. Ningekuwa nakula mzigo ningekuwa miausho kila siku.
Yeah.
Ila nikawa real nikasema kwa sababu mwanamke maskini Mungu ananiheshimu, hana mambo ya mizinguzi, lakini distance ya mahusiano yetu na mambo yaliyotokea yanapelekea mimi kuna vitu kuvifanya. Lakini akija Tanzania hivyo vitu vitafanyika. Sasa hiyo upo South, mimi niko huku, mahusiano gani haiwezi kwenda. Mnakaa miezi miwili miezi mitatu muonekane, yani tutadanganyana. Kwa sikutaka niendelee kuwa muongo na mtu ambaye kashanizaliwa na watoto wawili, kwa nini ni mzingue zingue bwana?
Inabidi uwe mkweli tu.
Ikaenda baada ya mwezi kama kitu kosi, kwa tuna mahusiano tu ya watoto, na hivyo mtoto hivi na hivi nini. Tulipokuwa tuna mahusiano ya mtoto na nini, ikafika time sasa ile mahusiano akaanza sasa anaanza kurudi. Sikiza na kuhadisia, yakawa mahusiano yanataka sasa kuanza kurudi.
Oh. Ndio.
Ikafika nakumbuka birthday, watu hawajui kwa nini birthday ya Tiffah ilikufaga tu ya kwenda South.
Na vitu vilipangwa.
Birthday ya Tiffah ilikufa kwa sababu mimi niliomba udhamini ya ifanyike birthday ya Tiffah, watu wasafirishwe tena GSM wakakubali kusafirisha watu kibao, gharama yake ilikuwa ni kubwa juu watu kusafirisha na ndege. Nikamtumia hela kula alipia ukumbi na nini. Kwa hiyo alikuwa anataka yeye kwenye page yake, page yangu mimi na page ya mtoto wao wana promote wale masponsor. Sasa mimi nilikuwa napiga kudele kwenye Instagram si birthday ya mtoto, lakini kwenye page ya mtoto na mwenyewe hana ushirikiano. Sasa naambia sasa wewe mbona unashindwa kutoa ushirikiano? Mimi nimehangaika nimetafuta sponsor. Najua shughuli mpaka ikiisha itanitoka hela nyingi kwa sababu nitasafirisha watu kibao ma celebrity.
Yeah.
Alafu ikija kufanyika huko pia inatengeneza credit kwa mtoto wetu. Kwa nini unashindwa kuitengenezea thamani? Alafu yuko busy anaposti mtoto wangu na mbwa, alafu ile mbwa amemuita Simba ili kunitukanisha. Unajua kama mtu anafanya kitu kama mimi sio
Aya.
Aya.
naongea, mimi naongea fact.
Aya, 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 aya.
Yaani kama mbwa unamuita Simba.
I remember yule mbwa alimuita Simba kweli, yeah.
Mbwa unamuita Simba, unaposti eti Tiffah anaandika me and Simba.
Simba.
Nikwambia sasa uko busy kuposti mwanangu anamposti mbwa anaita Simba ili kuonekana kama disrespect babake. Baada ya kuposti masuala hiyo ya birthday promotion ya watu wadhamini kwenye page ya mtoto ili mtoto afanye birthday siku yake vizuri. Naona mwenzangu labda hutaki, nikaamua nikaitoa, nikaona sifanyi tena. Nikamwambia GSM kwamba GSM mimi sifanyi tena kwa sababu mtu atoe ushirikiano. Yaani mimi kwanza ni mtu ambaye muelewa. Tukishaachana ndugu yangu, kila mtu ni mtu nje ya sinaga masuala ya ung'ang'anizi, sinaga kwa sababu mimi najua kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye pia ukinizingua na kuzingua.
Yeah.
Liti liti.
Yaani kwa hivyo, mimi ni mtu ambaye ndugu yangu natongozwa kila dakika, napendwa, nafuatwa kijana young Mnyamwezi mavazi
Ai. Okay. Okay.
Rich.
mibegi kama unavyoniona.
We.
Alafu sijamalizia na hela.
Ndio.
Pointi
Sasa kwa hiyo
tatu za kutosha.
No.
mimi nikiweka mahusiano na mtu Kama mwenzangu huwezi kufuatilia basi mimi nakaa zangu pembeni. So ilivyokuwa na sikutaka ionekane tena kama tatizo. Na mimi tangia tumezinguana naye hawezi kusema popote mimi nishakaa nikamzungumzia vibaya nikasema hivi. Mimi sina hizo mambo kabisa. Kwa hiyo inakuwa inakera unapoona kama mwenzako anatumia chance kutengeneza mazingira kwa watoto. Nakupa mfano, watoto zangu wale mimi Waislamu. Naye anajua watoto zangu Waislamu, lakini anachukua Jumapili anawapeleka kanisani.
Anapeleka kanisani, yes.
Anafanya kusudi kunikomesha kama namuumiza. Ila mimi siongee kwenye social media. Napiga zangu kimya. Watoto zangu Waislamu kabisa 100%. Anachukua apeleka. Yaani anafanya, unajua ukitengana mzazi mwenzako anafanya kitu akukomeshe.
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumza unaonekana kabisa kama yaani ndio umemfurahisha.
Ndio umepata moto.
Kwa mfano kama pale nyumbani labda, right? Nyumbani kwangu mimi nyumba nimenunua milioni 430.
Okay.
430 nimenunua ile nyumba. Nampa wakae. Na nilikuwa na uwezo wa kusema sasa hivi na document naweza kupiga simu na wanangu kibao Sauzi na kuuzia nyumba watu wanatolewa. Siwezi kufanya hivyo, wacha aishi watoto zangu naye kaa pale amenizalia. Sina sababu ya kufanya hivyo. Kwa nini nifanye sina lomba hiyo? Akae mpaka siku atapo mwenyewe kachoka bwana. Mimi mwenzangu na ama bwana yetu tumetafuta sehemu. Tama. Hivyo sawa. Anaweza kaja na bwana yake pale wakafanya. Sijawahi kuongea kwenye mitandao, sijawahi kusema. Sina huo ushamba.
Na nyumba ni yako.
Sasa ukisema unataka kwa unataka mwenzako awe single. Yaani wewe unatakaje? Kwa hiyo ushaachana naye unataka Zari aweje? Na sio na bwana. Hiyo ni roho mbaya. Kwa hiyo mimi sina noma, ila unapotengeneza mazingira kunifanya mimi nionekane eti mbaya kwa watoto zangu, mimi siwezi kuwa mbaya kwa watoto zangu. Na unajua mimi watoto zangu natumia hela nyingi bro kuhakikisha nakaa wako sawa.
Yeah.
Kwa mfano mtoto wangu hapa Bongo unaweza kuona sionane muda, lakini system sio ya hela yake kupata kwa mwezi, system of course Dylan.
Dylan huyo sasa.
That's my last born.
We
Okay.
Shule sijui nini, kila kitu.
anakuja mwingine.
Yaani mimi niko boss tena namtumiaga. Sina boss akifika benki anakumbusha wewe ngoja mwekee Dylan. Hivyo kwa hiyo sasa kama tumetofautiana, usitengenezane chuki. Ukitengeneza chuki inaonyesha kama you still love me and you know.
And you're not on that side.
Nafikiri imekuwa clear au one
Maybe you should let me
Boss anataka kuzungumza kitu boss
time
love
tatu.
Postana ana view
you.
Unajua mimi nilisemwa sana wakati natoka South Africa.
yake pia inabidi aongee one time, yeah.
Hata kuna baadhi ya watu wakachukua baadhi ya picha za watoto ambao sio wa kwangu, wakamtumia wife wangu kutengeneza mazingira ya
Okay.
No.
kutikisa familia yangu. Lakini mimi ni kiongozi, sio? Ukiwa kiongozi unakuwa umevaa suti ambayo sometime ya moto, sometime ya baridi, sometime ina ya vyuma.
Vuguvugu.
Ukiongoza kijana pia unakuwa na mtihani pia.
Yeah.
Of course nilipofika South Africa nilikuwa na yani huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia simu Diamond kumwambia sikiza, wote sisi tumezaa, fanya vyote lakini hakikisha nenda kaongea na mwenzio kwa sababu tu ya watoto.
Yeah.
Nilikuwa naitengeneza hivyo, lakini mwisho wa siku mimi by that time nilikuwa nimetoa nyimbo, sio? Kwa hiyo nilikuwa naangalia tension ya watu inasema nini. Kwa hiyo nilikuwa naenda na tension kwa sababu ya nyimbo yangu release, lakini pia natengeneza familia ya kijana wangu ili mradi aweze kukaa sawa na watoto.
Ai kwa yena ile.
Mimi nashukuru Mungu, Zari ananiheshimu sana.
Okay.
Na feel heshima yake kwangu. Mpaka kesho kutwa mimi naongea na Zari kwa sababu ananiheshimu. Ni mtu pekee ananifollow Wasafi. Na tuna chat yani mpaka kesho kutwa, sio? Lakini wakati namaliza matatizo yao kilichonichanganya
Tell us.
niliwaacha chumbani. Asubuhi tumenuna. Asa hajakupa au?
Tatizo nini? Iko namna, sio? Bwana sawa.
Jonijo, hii conversation tukiiendeleza tutakuwa tuondoke.
Nafikiri tutakuwa tuondoke. Mimi nimshukuru Diamond Platnumz
Tutakuwa tuondoke.
Nashukuru sana mimi.
kwa kuwa blessed pia kwenye show ya kwanza. Tumekuwa blessed, kwa hiyo asante kwa hilo.
Na poleni kwa kuzidisha muda.
Yeah. Yeah, muda kuna namna.
Ah, hamna.
Lakini pia tunamshukuru babake mzazi Diamond Platnumz pia kwa kufika studio, au sio? Imekuwa late ya kishua. Tumemaliza huu utata ambao tulikuwa tunauona kwenye mitandao ya kijamii, afu inakuwa mazoezi mengi, mwisho wa siku vitu havieleweki, lakini leo vimekuwa clear.
Kweli.
Lakini asante nyingine pia ziende kwa Babu Tale, pia amekuja studio, tumeishi naye.
Yeah. Kushola.
Au sio? Na yeye umemsikia ameongea kwake ya mwisho.
Yeah.
Asante pia kwa DJ Fast 1 and 2 Buda.
Yeah.
Block 99, Block 99.
Yeah.
Asante pia kwa DJ Fast kwenye 1 and 2 Buda.
Yeah.
Au sio? Lakini pia tulikuwa tuko live kupitia Wasafi TV, YouTube pia, au sio?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.